Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Vumilia Zikankuba, mimi ni mtumishi wa Wizara ya Kilimo, ni mratibu wa programu ya vijana inaitwa Building Better Tomorrow. Tafsiri ya Building Better Tomorrow ni jenga leo, kesho iliyo bora. Hii ni programu maalum ambayo Wizara ya Kilimo imeiandaa mahususi kwa ajili ya vijana. Kwa nini tumekuja na programu hii? Wizara kupitia programu mbalimbali ambazo za awali zimetangulia, tumefanya tathmini kuhusiana na kwa nini vijana wengi hawashiriki kwenye sekta ya kilimo. Tukaja tukagundua matatizo makubwa ni pamoja na upatikanaji au umiliki wa ardhi kwa vijana ni changamoto, lakini pia upatikanaji wa mitaji kwa vijana ni changamoto, upatikanaji wa taarifa sahihi za masoko ni changamoto kwa vijana, lakini pia tafsiri ya sekta ya kilimo au ya fursa zilizo katika sekta ya kilimo haziko vizuri, hazijatafsiriwa vizuri. Kwa hiyo tumekuja na programu hii ya Building Better Tomorrow mahususi kwa ajili ya kuhamasisha vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo, lakini pia kuwawezesha. Kwa hiyo katika swala la kuwahamasisha, programu hii inalenga kubadilisha mtazamo wa vijana wanavyoitazama sekta ya kilimo. Kuna fursa nyingi ambazo hawajazitumia kwa sababu tu wana message ambayo sio sahihi. Kwa hiyo programu hii itasaidia vijana kupata message sahihi na kuzijua fursa katika sekta ya kilimo. Lakini kama unavyojua kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu kwamba AJENDA 10/30, kilimo ni biashara, jiandae kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Huu mpango wa sensa ambao utakafanyika mwezi Agosti utafunua zaidi kwa mapana zaidi fursa za vijana katika sekta ya kilimo, kwa sababu utaonyesha idadi kamili ya vijana, I mean, ya Watanzania na fursa zilizopo sasa zitakuwa wazi zaidi kwa vijana. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu pamoja na serikali kwa ujumla kuja na mpango wa kufanya sensa ya watu na makazi ambayo itafunua zaidi fursa zilizoko katika sekta ya kilimo na vijana wataziona na wataweza kuzitumia. Katika mpango huu wa Building Better Tomorrow tuna mikakati mbalimbali ambayo tutaifanya. Mojawapo, kama tulivyosema kwamba vijana wana changamoto ya ardhi. Kwa hiyo tuna mpango ambao unaenda kuanzisha mashamba makubwa, kwa Kiingereza wanasema block farms, ambazo zitaanzishwa ambapo serikali itasafisha, itaweka miundombinu na kutakuwa na utaratibu ambapo vijana wenye uwezo au wenye kujitambua ambao wana mipango kazi ya kibiashara, ya kilimo biashara watapatiwa kwa ajili ya kufanya kilimo biashara. Lakini pia programu hii ina mpango wa kuanzisha Agribusiness Park. Hivi ni vituo mahususi ambavyo vitawaleta vijana pamoja na kuweza kufanya masuala mbalimbali ya kilimo kwa kuzingatia mnyororo wa thamani. Tunaposema Agribusiness Park kwamba kutakuwa na mpango wa uzalishaji wa mbegu, uzalishaji, uchakataji, uhifadhi wa mazao na hadi taarifa za masoko, lakini pia huduma za usambazaji wa pembejeo. Kwamba zitakuwa ni paki ambazo zina kila kitu ambacho kijana anahitaji ili aweze kufanya kilimo. Lakini pia programu hii inakuja na mpango wa kuhakikisha kwamba katika skimu za umwagiliaji zote nchini walau hekta 77,000 zinapewa kwa vijana kwa ajili ya kufanya kilimo. Lakini pia programu hii itakuwa na mpango wa kutoa elimu kwa vijana, tunasema hands-on skills. Kwa hiyo kupitia programu hii vijana watapewa maarifa na ujuzi kuhusu kilimo, habari ya kuandika mipango kazi ya kibiashara waweze kukopesheka, lakini jinsi ya kuendesha zile biashara zao na vitu kama hivyo. Na mwisho wa siku programu hii inalenga kutengeneza vijana wajasiriamali 12,000 kwa nchi nzima. Tunaposema vijana wajasiriamali tunamaanisha kwamba vijana ambao wana biashara zilizofanikiwa na ni endelevu. Na mpango ni kwamba tuwe walau na kijana mmoja katika kila kijiji mwenye ambaye anajulikana na vijana wengine wanajifunza kutoka kwake kwamba amefanikiwa na biashara yake ya kilimo imefanikiwa. Na nyuma ya vijana hao 12,000 tunategemea kuwa na vijana wengi zaidi. Lakini pia kama nilivyosema awali, hii programu ya Building Better Tomorrow ni utekelezaji sasa wa ile AJENDA 10/30. Inasaidia katika utekelezaji kufikia Ukuaji wa sekta ya kilimo kwa asilimia 10 ifikapo 2030. Kwa nini sasa tumekuja na hii programu kwa ajili ya kufikia AJENDA 10/30? Kwa sababu tunafahamu vijana nchini kwetu Tanzania wanatengeneza sehemu kubwa sana ya nguvu kazi, zaidi ya takriban asilimia 60. Kwa hiyo tukiwaingiza vijana katika sekta ya kilimo, tuna uhakika kabisa kufikia malengo ya AJENDA 10/30. Sasa katika maonyesho ya NANENANE mwaka huu tuko hapa viwanja vya NANENANE Mbeya. Tunawakaribisha sana wageni mbalimbali, vijana na wadau mbalimbali kufika katika banda letu muweze kufahamu hii programu ya Building Better Tomorrow ni kitu gani, inahusisha vitu gani. Karibuni sana sana sana. Kuna vijana mahiri ambao tuko nao hapa bandani ambao wamefanikiwa katika kilimo biashara. Kwa hiyo watawapa na kuwaeleza jinsi gani wamefika hapo walipo. Kwa hiyo karibuni sana, msikose kufika katika banda letu la Building Better Tomorrow ambao liko Wizara ya Kilimo. Karibuni sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.